Safi, karibu tudunde dunde na hii video hadi mwisho. Ni video ambayo imesikitisha wengi mno. Hii ni baada ya mtoto kuanguka ndani ya kisima kimoja machinjoni hapo Butali.
Wewe toka bwana. Kutandika sasa Kutandika watoka hapo bwana.
Butali inapatikana Malava constituency kwa Mheshimiwa Malulu Injendi.
Omoyari jamaa toke.
Okay, hivi ndivyo mambo yalikuwa. Jamaa ndio huyo anaingia ndani ya kisima kwenda kumleta mtoto ambaye aliweza kufia ndani ya hiki kisima.
Aje huyo jamaa ingie tuone vile atatoa huyo mtoto bwana.
Sijui ama hatujui kwamba huyu mtoto alitupwa hapo ama alianguka mwenyewe, lakini Mungu ndiye anajua.
Mpe nafasi. Hapa ni Butali.
Inauma sana, huyu jamaa anaingia hapo ndani kwenda kumleta marehemu, na ni mtoto mchanga zaidi, mtoto mchanga ambaye alifariki na aligunduliwa na mwanaume mmoja aliyekuwa anaelekea kuchota maji hapo.
Bwana, makhala mundu ndo nina kondo khola mwito muno.
Unaona polisi ndio hao wawili hapo, huyu mwenye amevaa nguo ya box box, yani hapo
Si ndio?
ni polisi pia anajaribu kusongesha watu nyuma. Okay, mimi kama Chai Moto naomba msamaha kwa mafanzi wangu. Sikuweza kuwaletea hii video, nimekuwa na shughuli mingi, lakini mtanisamehe kwa hilo, lakini hivi ndivyo mambo yalikuwa. Najua wengi wametamani kuiona na hakuna mwenye ameweza kuiona, and I'm sure hii video haikuonyesha hata kwenye TV, either ni KBC, either ni KTN, NTV, K24 ama ni Citizen TV, haikuweza kuonyeshwa.
Wewe mumpe time bwana. Sisi watu wa media.
Lakini mimi kama Chai Moto Comedian nakuletea makala haya uyatazame vizuri namna mambo yalivyokuwa, na ningependa kukuomba kwamba usubscribe kwa channel yangu inajulikana kama Chai Moto Comedian. Hivi ndivyo wanaume walingoja kuvuruta yule aliyekuwa ameelekea ndani kumleta mtoto aliyefariki.
Sasa nakhanza khulola sasa ta. Sioni.
Inauma na inauma sana na sana na sana. Licha ya yote, mtoto amekwisha kufa, amekwisha fariki.
Wewe unaenda wapi? Afande Melesa lukhafuwa unaenda shina?
Mungu akaweza kuilaza roho yake mahali pema palipo na wema mbinguni. Fuatilia hii video mpaka mwisho uweze kutazama vile walileta mtoto, na aliyeingia hapo ndani ni mwanaume wa heshima zake ambaye ameenda kuleta mwili. Hao wenye mnaona watu watatu hawa ni wale wa kuvuta yule aliyeingia ndani. Unaona bado ako ndani, wameshikilia hii kamba. Wakati atakuwa ameshika huyo mtoto atawaambia basi tuende kazi, atavurutwa mpaka nje. Bado nakuomba usubscribe kwa channel yangu. I'm just a Chai Moto Comedian. Subscribe to that account or subscribe to that channel. You will be getting more news, more stories all over the world.
Wewe ni wapole bwana.
Wanga nasunguka kila mahali, naenda mpaka US, naenda mpaka Pakistan, India, everywhere. Niko allowed kuenda mahali popote na kufanya hii kazi yangu, as long as video ambayo na upload ni video itakayo onwa na watoto na hata watu wazima.
Hakuna kusonga hapo.
Ndio hao wanamvuruta, wanavuruta, wanavuruta. Zima imeenda karibu futi 60, lakini jamaa alikuwa amefungwa kwa kamba vizuri. Ndio huyo sasa, ndio huyo akamshika mkono. Inauma sana sana, watu walikuwa wamejaa na huzuni mwingi. Ndio huyo sasa akatoka na hatimaye mtoto akamtoa. Ndio huyo hapo, mtoto ndio huyo amefariki. Inauma sana, lakini ningependa tu kuwaambia subscribe kwa channel yangu YouTube, inajulikana kama Chai Moto Comedian.
Wewe size.
TikTok niko na account mbili, kuna Comedian 259 na Chai Moto Comedian. Twitter ni Chai, Instagram ni Chai Moto Comedian. Just follow me to social media kindly. Let's pray together because together is one.
Ola senawa.
Hivyo ndivyo mambo yalikuwa. Asanteni sana na Mungu akawabariki.
Okay, stay tuned to my account Chai Moto.